Alama nane tofauti. Omari Mdoe Babasi anasema kandanda ianze. Stadio de Benjamin Mkapa na Simba anaanza shambulizi la mapema kabisa. Sakho Papa anamwekea John Raphael Bocco, anataka goalkeeper Kadedi. Shauku kubwa ya kutafuta bao la kwanza. Pape Ousmane Sakho alimwekea pasi kwa kisigino ile, weka pembeni. Pape Ousmane Sakho ananyunyiza, mtafuta Bocco, John Raphael Bocco. Pape Ousmane Sakho, Pape cheza Kadedi aliingia ndani kacheko mbora, lakini Hamadi Kadede akaenda kucheza vizuri kabisa. Rally Bwalya anao sasa, Serge Pascal ameingia vizuri kabisa ile. Israel Patrick anamwekea sasa Pape Ousmane Sakho, tani nzuri, weka cross, cheza Kadedi Hamadi. Habibu Haji Kyombo, Habib Henock Inonga Baka, Pape Ousmane Sakho, Osman Sakho, reaction yake ni ya haraka sana, mwepesi mno. Simba wanasaka, ukisikia Sakho kwa Bako Bwalya, Bwalya amepiga baiskeli akaachia fataki. Mawasiliano yanaonekana, Bwalya anaweka katika engo nyingine pale, jaribu kucheza Hamadi Kadedi. Mwamuzi asema ni foul. William Edgar dhidi ya Zimbwe, alikuwa anajaribu kwenda Zimbwe akakomba zote, kala miguu yote, Edgar akaenda chini. Chuku Salam Chuku anaachia pasi kwa Serge Pascal. Pablo Franco Martin akiwa na Calvin ambaye ni match analyst. Zimbwe Junior anao mpira ule, Zimbwe kwa cross, John Bocco! Hakuna anayeamini, hakuna anayeamini. John Bocco ni Edgar Williams sasa anaamua kuondoka, watu wanakaba upepo. Edgar William katika nafasi ile anamwekea Edgar analazimisha, bado ananyunyiza kumtafuta MK14. Hamadi Kadedi, dakika 45. Mwamuzi Omar Mdoe anasema kabumbi anze. Zimbwe Junior Mohamed Hussein anaweka cross kumtafuta Papa John Raphael Bocco, shambulia Edgar kajichanganya. Henock Inonga maybe amepata maumivu. Habibu Haji, mwamuzi asema ni free kick kuelekezwa Simba Sports Club. Anacheza nani free kick hii kwa vijana Mbeya Kwanza, jaribu kuingiza ndani huku, timu alikuwa wapi? Anajaribu kumtafuta MK14 Kadede, off target. Kadede alidaka panzi, goalkeeper alikuwa ameshauza ile. Papa Ousmane Sakho, long pass, Kadede akadaka panzi, mpira ukatua miguuni. Habibu Haji Kyombo sasa Kiomba anaweka ndani kule Onana. Ke Onana Junior. Onana na boli. Onana wako mgambo sungusungu. Pape Ousmane Sakho anamvisha mtu kikoi. Sakho Rally Bwalya anajaribu kuweka ndani kule kwenda juu. Sadio Kanouté wanagongeana vizuri kabisa. William Edgar, William Edgar cheza Aishi Salum Manula. Ya kwanza mpigo on target nyingi kuliko Simba. Pape Ousmane Sakho atanyunyiza, anamwekea Chris Mugalu, mmoja mbele ya Simba. Wale anaweka ndani kule katika nafasi, mpira umeambamba, hamna kitu. Shambulizi ya kujibu counter attacks. Chris Kope Mutshimba Mugalu anapambana bado. Chris Kope Mutshimba Mugalu, mwamuzi anasemaje? Hakuna chochote. Chris Kope na James Mwasote alienda akachukua mpira ule kwenye tight angle, kwake yeye kufunga ilikuwa ni ngumu mno. Wako nyuma, utatoa utoi. Sako kwa bako, Israel Patrick, oh, Mito! Umepigwa msako mmoja matata kwelikweli, bali ya kwa mguu wa kulia kwenda gonga mtambao panya ama crossbar. Hiyo hapo ni nadra sana, zipo dakika nyingi. Zimbwe Junior utatoa utoi. MK14 anauruka mpira, Kadedi yuko macho. Kapu la magoli liko te. Ulikuwa ni mpira mrefu sana, hakugusana na Chris Kope Mutshimba Mugalu, beautiful angle. Mizawa Christian Kiombo wanapoteza vijana Mbeya Kwanza. Kanouté, pasi mbovu, offside, offside. Lantu anasema ni offside. Habibu Haji Kiombo alikuwa ameshaliamsha kwenda kushangilia. Makame mdogo anasema ni offside line two. Benchi walinyanyuka. Tazama hii, alipoteza hapo mpira Kanouté. Yes, it is offside. Ni clear offside. Good decision. Uamuzi mzuri sana 1-2. MK14 Dilunga Hassan. Erasto Edward Nyoni. Nyoni cheza goalkeeper Amadi Kadedi. Mchezo umemalizika kwa bao 1-0 Simba.